Kinyash.
Ah, yes.
Mambo.
Mzuri sana.
Wewe nakupigia simu ushike simu. Kwani simu yako iko wapi?
Simu iko kwa nyumba ina charge.
Yaani nashinda nimekupigia Kinyash, niko huko mbali huko chini, lazima tena nikuje nikutafute mwenyewe mpaka hapa. Ushike tu simu Kinyash.
Si ndio nimekwambia simu unajua inaga betri mzuri, so lazima ikae karibu na charger.
Na nikuulize, kwani hakuna napier grass hapa?
Napier grass.
Ni hii tu peke yake?
Si zimekula zikamaliza.
Ai Kinyash.
Eh?
Ulipatiwa pesa na mzae juzi uchukue nini? Napier grass mama Masha. Hii ni kidogo sana, hii haitoshi.
Kushukua nilishukua, ni venye bado sijaishukua.
Hujachukua kwa nini? Angalia vile ng'ombe hata sijakula sijashiba. Angalia vile ng'ombe inakaa. Eh? Na chumvi iko wapi?
Shuvi.
Chumvi ya ng'ombe iko wapi?
Shuvi zimeraba zikamaliza.
We Kinyash.
Hmm?
Hiyo chumvi inanunuliwanga hizo kilo kama 5 inafaa ikae kama wiki mzima. Napier grass haiko hapa, chumvi haiko hapa Kinyash. Kwani ulipeleka pesa wapi wewe?
Sasa kitu iko mtoto wa mdosi kitu ilifanyika sasa nilipatikana na ka emergency.
Ulinunua hizo vitu kweli?
Sasa venye nilipatikana na ka emergency ikabidi nimetumia hiyo pesa mzee wako alikuwa amenipatia, lakini hata nilikuwa nimwambie nimetumia sababu nilikuwa nirudishe leo jioni ama hata kesho asubuhi.
Yaani saa Kinyash. Unajaribu kusema ulipatiwa hiyo pesa ulipatiwa na mzee ya kubuy hizi chakula za ng'ombe, ulitumia kwa emergency yako.
Ni ile kitu si yangu pase, lakini yes ni emergency, kitu ilinipata.
Sasa unaingizaje emergency yako na vitu za kazi? Hiyo unajua sana kucheza na kazi.
Sio kucheza na kazi, sio kucheza.
Emergency si sasa ng'ombe zitakosa kula ati juu kuna emergency. Kinyash.
Hapana, haziwezi kosa kukula.
Hata kama ni emergency, si ungetafuta njia nyingine ya kutafuta hiyo pesa.
Ni hali, ni kitu ilinipata ghafla ikabidi nimetumia.
Kwani wewe Kinyash?
Lakini hata nilikuwa niambie baba yako nimetumia nitarudisha.
Nikuulize, wewe unajua mzee akijua ulitumia pesa unajua atakasirika sana. Atajam na wewe vibaya sana.
Yes,
Mbona kutumia Zenka utafute pesa?
Ate?
Zenka.
Hiyo ni nini?
Iko wapi simu yako?
Simu si nimekwambia iko kwa nyumba ina charge.
Acha nikuonyeshe. Zenka, hii app imeniokolea sana mimi. Hizi nikitaka loan hizi za kunisaidia saidia, hii app imenisaidia vibaya sana.
Okay.
Sasa kuchukua simu yako, nataka uende udownload hiyo Zenka.
Kudownload wapi?
Unaingia kwa Play Store.
Oh, Play Store.
Alafu una download Zenka. Ukisha download, una register, eh? Una sign in, una register, unaweka details zako.
Okay.
Ni rahisi sana. Dakika moja peke yake.
Oh.
Unaingia ukisha register, kama mimi yangu tayari naona nisha register. Lakini sasa kuchukua simu yako ufanye the same way.
Okay.
Ukisha sign in, unaingia pale, watakupatia loan. Hizi emergency uko nazo kama hizi ndogo ndogo, inakushughulikia.
Oh.
So make sure ukishachukua simu yako uweke hiyo Zenka na urequest loan.
Yes. Okay.
Hiyo loan ukipatiwa Kinyash, make sure umereplace hiyo pesa yenye ulipatiwa ukatumia kwa shughuli zako, ununue napier grass, make sure ng'ombe ziko na chumvi. Nimeona pia kuku na nguruwe chakula zao hazijawekewa bado. Na niko sure bado ni hiyo pesa ulitumia.
Lakini mtoto wa mdosi unaona hii emergency yenye nimekuambia bado haijaisha, hata nikichukua loan bado itaendelea itaenda kusort mambo na emergency.
Kinyash, wacha nikwambie, ukipata hiyo pesa hiyo loan, make sure kitu ya kwanza before emergency zako ushughulike mambo ya hizi napier grass na chumvi.
Si ufanye hivi tu, si unishukulie tu kwa hii yako, naona hii yako iko na limit kubwa, ni alafu nitakurudishia hii.
Kwa simu yangu? Hapana. Wewe chukua simu yako Kinyash, uweke Zenka hiyo app kwa simu yako.
Okay.
Sasa ukitaka kuchukua loan unachukua anytime unataka.
Hebu kidogo rudia ati inaitwa nini?
Hii yangu iko na yangu. Zenka Kinyash kwa Google Play Store.
Inaitwa wapi? Google Play Store.
Yeah.
Good.
Kinyash, sasa ng'ombe hazitakula.